Zawadi! Zawadi!
Abe kaka.
Hebu niletee ile koti langu hapo. Leo niko na kikao, sitaki kuchelewa kabisa.
Kaka.
Nini?
Vipi kuhusu ile ishu yangu kwenda shule?
Sasa unataka kutia nusu kwenye safari yangu? Ungesubiri niende kisha nikirudi tuzungumze.
Lakini kaka, kila siku unasema tutazungumza tutazungumza, mpaka lini?
Zawadi, unataka kunipanda kichwa? Mimi ni kakako mkubwa. Unapaswa niheshimu. Nyinyi watoto wa enzi za uhuru mnasumbua sana.
Hapa hapatakuwa na amani mpaka ile siku nitaenda shule.
Eh? Zawadi. Zawadi. He, ngoja niende nirudi wewe.
Wake Toto.
Niambie dada.
Ujambo?
Salama.
Nataka embe.
Haya, chukua tu hapo uchague.
Nikatie.
Nikuweke masala?
Eh, niweke masala. Na viazi pimaje?
Viazi ni vitatu 20.
Asante.
Karibu tena.
Mama, nilikuwa naomba kwenda kwa kina Zawadi kufanya kazi ya ziada.
Ile kazi nimekupa umemaliza?
Ndiyo mama.
Sawa. Nenda lakini usichelewe. Sawa?
Sawa.
Haya.
Chobingo cheza. Muulize Mbavu Mbili mimi ni nani. Hakuna mtu atakayevunja rekodi yangu.
Ha.
Cheza.
Eti nicheze? Nicheze? Eti nicheze? Hapa kuna kucheza mwanangu. Tunasukuma bao. Tunasukuma bao. Twende nalo.
Asante sana.
Ah.
Eh.
Hiyo ni yangu ya bure hiyo.
Sasa umefanya nini? Haya.
Eti unasema wewe unafunga mbavu mbili.
Haya.
Wewe huwezi funga mbavu mbili.
Kwanza mbavu mbili mwenyewe ndio huyo.
Afadhali baba. Wewe bwana utakufa mzee wewe. Huyu bwana alikuwa anakutaja sasa hivi huyu bwana. Mpe baba.
Kabla sijampa, mlikuwa mnamtaja kwa mazuri au mabaya?
Mazuri ya kete. Kaa.
Ah, sawa. Twende nalo hapa.
Huyu bwana anajisifu wewe.
Ndio kawaida yake.
Sasa nataka muoneshe kwa wewe ni nani.
Ndio kawaida yake huyu. Na hamna lolote baba.
Acha maneno mengi mwanangu.
Hamna lolote hapa.
Leo atakuwa shahidi wako.
Nimfunge huyu bwana, sio?
Kwambia mpe baba.
Najua shongi wewe muda mrefu sana. Hatutaki pamoja ili bao. Nikakuonyesha design gani mimi wanawafuda hawatu.
Si unaona sasa? Ndio maana nimekuuliza wewe utamfunga mbavu mbili wewe.
Ah, huyu afunge nani? Anifunge huyu.
Ya.
Cheza. Twende.
Hapo.
Huyo amenipa bure huyo.
Ala, anaanza kwa nyanya, anaanza kwa nyanya.
Amenipa bure nakwambia.
Chukua baba.
Bado wewe ni wangu tu. Kaa hapo hapo tulie. Bado wewe ni wangu.
Ah, ona sasa. Ongea kitu sasa, ongea. Sahi kimya. Hey.
Cheza bwana, nafikiria nini tena? Ili bado limeisha hili.
Hey.
Kete ziko moto hizo.
Ona, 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 hazigusiki sasa hivi.
Nakwambia kete ziko moto.
Leta. Nipe. Haya.
Ah, mmefanyaje hapo?
Huyo. Umefanyaje?
Ndio maana mimi nakuuliza saa zote zile nilikuwa nakuuliza.
Umefanyaje?
Utafunga mbavu mbili.
Ah,
Eh?
Sasa.
bwana wewe unaongea nini sasa wewe?
Nini? Ah, bao likuisha hilo.
Eh? Wewe.
Naongea nini basi?
Wewe si umekuwa hapa sasa hivi bwana? Wewe bwana una maneno mengi bwana.
Eh?
Bwana.
Hili bao liko na wenyewe.
Wacha watu wacheze bao bwana. Eh, unaongea nini sasa?
Hey. Unacheza nini basi hakuna.
Wacha wacheze bao.
Cheki bwana,
Hakuna.
Ah.
Bao limeisha.
ataki hasira bwana bao bwana.
Hakuna bwana.
Mimi shungi bwana.
Bao limeisha.
Huyu bwana ameshindwa na bao hapo. Kwani aongee kwenye bao? Huyu bwana ameshindwa. Sasa ondoka hapa kupisha wewe.
Sawa, sasa hasira bwana.
Mimi nimempisha kwa sababu umesema wamweza.
Haya ni maneno ya bao bwana, sio hasira bwana.
Ha?
Eh.
Hey.
Shungi, shungi. Utakuleta hasira bwana kwenye bao.
Hakuna.
Kwani
Mchezo utaki hasira bwana.
Bao limeisha.
umenizidi ngapi?
Bao limeisha.
Ha? Cheza.
Ah, bao gani mwacheza sasa hilo?
Cheza baba.
4-7 ni bao gani hilo?
Umjomba mpaka aone mwisho ndo asikie raha.
Ah, vunjeni bao bwana.
1 2 3 4 5 6 7.
Bao limeisha hilo.
Ah, tupange tena.
Ah, unaona?
Cheki, andika hiyo.
Hiyo shaandika hiyo.
Ha?
Mambo Zawadi.
Poa.
Nimekuja ili tu revise.
Sawa, ngoja kwanza nimalize kuosha vyombo alafu kisha.
Acha nikusaidie ili tumalize haraka.
Asante.
Jana mlipika nini?
Jana tulipika sima.
Mbona vyombo vingi hivi?
Hey, wafinyanga yule, si mchezo.
Wewe sijali, tutamaliza sasa hivi.
Haya, tumalize haraka tuende tukarevise.
Zawadi, huwa kuna haya maswali yananichanganya.
Maswali gani hayo?
Swali la kwanza, who was the first Giriama leader? La pili, who was the first president of Kenya? La tatu, who was the first president of Tanzania?
Haya maswali ndio ya kuchanganya. La kwanza ni Mekatilili wa Menza. La pili ni Mzee Jomo Kenyatta. La tatu Kambarage Julius Nyerere.
Asante. Haya maswali huwa yananichanganya. Mbona mawazo?
Mawazo ni lini nitaenda shule.
Kwani kakako anasemaje?
Kila siku anasema tutazungumza, tutazungumza.
Pole, yule ni kakako mkubwa, nitakupeleka tu.
Haya, asante.
Basi sawa, mi naenda.
Haya, enda.
Kuna bao. Eh? Wacheze bao kule.
Ah, leo mpaka nikutengeneze.
Nimejipanga vya kutosha.
Huyo mbavu mbili wako. Toto. Umetoka wapi huko?
Kwa kina Zawadi kujisomea.
Kujisomea? Nini? Kwa nini ujisumbue? Mimi naweza kufundisha wewe.
Kwani wewe ni mwalimu?
Tena mwalimu wa ajabu. Nafundisha tuition ya maths, English na Kiswahili. Njoo nyumbani nikufundishe.
Chumvi. Punguza baba. Kwanza lini wewe kwa mwalimu? Wewe mwenyewe shule hujaenda.
Mimi naweza kufundisha nini Toto?
Kiza ndugu yangu. Hilo unalofanya ni kosa la jinai, ni sawa na kuua. Nakumbuka huyu ni mtoto mdogo huyu. Kifaranga huyu.
Ah, chobingo kifaranga gani? Kuku kuku, jogoo jina.
Ah bwana, hebu twende bwana.
Wewe ukipata nafasi wewe njoo.
Mbavu mbili. Hivi usikii? Njoo hapa. Mbona siku hizi unanivalia miwani ya mbao? Ukijua unadaiwa hapa upafiki. Haya, nipe changu.
Ah! Chako kipi mama? Na hilo deni ni la nini?
Sio uliyemtuma dadako.
Hivi huyu Zawadi anaweza kuja kuchukua mboga bila kuniambia? Haya, pesa ngapi?
Shilingi 500.
Ah! Mtume 500. Kwani alikuwa amefungua genge? Mtoto anakula mboga kama ndezi yani. He. Ah, shika.
Ah, ni sawa.
Tatambua huko. 500 mtu mmoja atakulaje wewe? Eh? Atanitambua. Ndio maana sitaki kumsomesha mimi. Mtoto anakula mboga za 500 peke yake. Ana akili mtoto, ngoja atatambua.
Mama, huwa nataka kukuambia kitu lakini huwa nasahau.
Haya, niambie.
Si unamjua yule rafiki yangu Zawadi?
Namjua.
Huwa haendi shule.
Kwa nini haendi shule?
Kakake hataki kumpeleka.
Shikamoo Maketoto.
Marhaba.
Maketoto, nilikuwa nauliza kaka lilipa ile pesa ya mboga.
Hapana.
Sasa wewe fanya hivi. Akija mwambie ni 500.
Ah, kwa nini nifanye hivyo?
Maketoto, utakuja kuelewa baadaye.
Haya, ni sawa.
Acha mimi nielekee nyumbani.
Haya.
Msalimie Toto.
Haya. Umefanya vizuri kuniambia. Nitamtafuta kakake, nitamuuliza.
Sawa.
Zawadi. Zawadi.
Ade kaka.
Hem, njoo hapa. Ile mama kibanda kwa pesa ngapi?
500.
Ya nini hiyo?
Ni ya mboga kaka.
Ah! Mboga zote hizo ulikuwa unapeleka wapi wewe? Eh? Hapa ushinda peke yako. Mimi mwenyewe nashinda juu juu. Siku zingine hapa skuli. Wewe mtu mmoja utakulaje mboga za 500? Sawa, nishalipa mama, sawa? Nishalipa, kachukua zingine. Utanitoa roho mimi wewe. Kachukua zingine. Pesa zote zinaisha kwa mama mboga. Ndio maana shule sikupeleki na sitakupeleka.
Toto, hebu njoo. Mimi natoka, naenda kwa chama. Ujitayarishe ndio ufungue kibanda, unasikia?
Sawa.
Usikose kwenda.
Sawa mama.
Ile kibanda ina umuhimu wake.
Ehe, afadhali nimekuona. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ehe, Mbavu mbili. Kwa nini Zawadi endi shuleni? Yaani mtoto wa kike unataka kumsomesha ama uogopa gharama? Eh? Na sisi kama serikali swali hilo hatulolifumbia macho kabisa.
Tangaza mjumbe. Tangaza. Kwa nini unapenda kufuatilia maisha ya watu wewe? Pilipili usioila inakuashia nini? Wewe mzee wewe unatafuta matatizo. Halafu isitoshe, yule ni mtoto wa kike. Elimu ya mtoto wa kike wapi na wapi?
Siku hizi elimu kwa wote, haina mtoto wa kike au wa kiume. Na mimi nakwambia leo, serikali itakuchukulia hatua.
Ah. Ichukue, ichukue. Ah. Kero tu bwana.
Mjumbe, shikamoo.
Marhaba.
Mjumbe, mlikuwa mwaniongelea kuhusu nini wewe na kaka? Maana nimesikia mkinitaja.
Ni kweli Zawadi, alikuwa tunaongelea kuhusu masomo yako.
Ehe, hapo hapo kaza buti. Maana yule kaka anamjua vile ni mshindani na ule wako. Ilegeze kaka, utanitambaa.
Mbona leo uko hivyo ndugu yangu? Kuna shida gani?
Mbona binadamu anapenda chokochoko? Yaani mtu hawezi ishi na raha. Kwa nini lakini?
Mbavu mbili, unazidi kutuchanganya. Hebu tueleze kuna nini?
Si ni huyu mjumbe? Eh?
Kafanyaje?
Anapenda sana kufuatilia mambo ya watu. Kwanza mngelikuwa nyinyi mtoto wa kike, mngempeleka shule kweli?
Ya nini? Ya nini? Hiyo ni hasara tupu.
Kabisa. Jambo ni hili. Asome, asisome, na elimu yake yote lazima ataolewa. Na hiyo ni nini hiyo? Si hasara juu hasara tu.
Hapana Mbavu mbili. Hivi hujawahi kuona marubani wanawake, walimu wanawake na madaktari wanawake? Elimu kwa wote Mbavu mbili. Mpatie haki yake yule mtoto.
Sikiza tulivu. Ushanaribia siku bwana. Bao lichezeki tena hilo. Nenda zangu.
Ah, Mbavu mbili. Sawa bwana, tukumekeke bwana.
Bwana.
Mambo ya kawaida bwana.
Bwana.
Bwana usipotoshe mwenzako bwana.
Shemki nayo ile bao bwana.
Sasa ile story si inalingana mambo ya draft kweli bwana.
Angalia mtu mmoja Mtubiki. Mwanamke vote vile, yeye lazima ataolewa. Na hata akiolewa atakaomsomesha vipi? Hiyo vitu itakuwa ni yeye na mume wake. Wewe utakusaidia nini?
Lakini bora wewe toa lawama. Wewe mfundishe mtoto wa kike apate elimu yake, atajisaidia yeye mwenyewe.
Mami, hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba, mamako nimemkuta?
Hapana, ameenda chama.
Sawa, akirudi mwambie namhitaji.
Sawa.
Ah, sawa. Nipatie nyanya za 20 na pilipili za daga.
Karibu.
Nasikia ulikuja pale kibandani kwangu kuniulizia.
Ni kweli? Si unamjua Zawadi dada yake Mbavu Mbili?
Mm.
Huyu mtoto ni kama mtoto wako.
Kweli?
Na vile pia wewe unajua uchungu wa mwana. Hebu jaribu kuzungumza na rafiki yake yoyote apate kumpeleka yule mtoto shuleni.
Mm. Ah, ni sawa. Nitajaribu kuongea naye. Hata mimi hili swala nililisikia na limenisumbua sana, na sisi kama wazazi nitashughulikia hilo jambo, na wewe pia ujaribu kuangalia hiyo swala.
Ni sawa, mimi nitafanya juhudi zangu zote, liwe juu liwe chini, lazima mtoto yule ende shule. Hata kama ni kumsomesha mimi nitakuwa tayari, lakini mradi mtoto yule asome, hakuna cha mume wala cha mke, wote wapate elimu.
Ni sawa.
Sawa mama?
Ah, ni sawa, wewe lishughulikie.
Sawa, kuwa na wakati mwema mama.
Haya, asante.
Haya, karibu karibu mama. Haya.
Jambo, salama sana.
Sasa hivi afadhali vile tumekutana.
Ehe.
Kuna jambo nataka kukuulizia, lakini samahani.
Ah, bila samahani Mama Santo.
Nilikuwa nakuuliza kuhusu mambo ya Mbavu Mbili, swala la dadake.
Yeah.
Wewe kama rafiki yake unamshauri vipi?
Ni kweli Mama Santo,
Mm.
Mbavu Mbili ni rafiki yetu. Na kila mara tunajaribu kumwelezea. Lakini sasa hasikii la mwadhini wala mtaka maji msikitini.
Mm.
Haambiliki kabisa Mbavu Mbili. Mwanzo ukitaka ukosane naye, mtajie maswala haya.
Hili swala linanisumbua tu sana.
Sio wewe tu, hata sisi marafiki zake.
Itabidi sasa serikali ichukue mkondo wake.
Hapo ndipo palipobakia peke yake.
Maana sasa anasumbua. Na dadake vile anavyomwona vile, yani hachukui kama ni jambo la msingi kwenda shule.
Hapo ndipo yani anashangaza watu kwa sababu ya hapo yule bwana.
Ni sawa. Wacha tutashughulikia.
Yaani tena cha kushangaza kabisa, anasema eti mwanamke si muhimu sana kwa masomo.
Karne hii.
Bwana yani sijui anakula vitu gani.
Sawa, nimekuelewa. Wacha nitaona vile nitafanya. Mimi kama
Basi sawa. Sawa, tutaonana wakati mwingine.
Ni sawa.
Haya.
Ah, nashukuru.
Acha niombe.
Ah, sawa dada. Haya.
Oh God, bless this food before we eat it. In Jesus' name we pray, amen.
Amen. Dada wewe wajua kupika wewe. Mimi nakupendia hapa.
Hujaonja na tayari ushaanza kelele.
Dada. Umekula ngapi hapa?
Moja tu.
Moja? Uko sawa. Wajua. Tatizo lako muda mwingine mkorofi, muda mwingine mko sawa.
Basi ule utanyongwa. Ule utanyongwa.
Wenyewe. Kaka, shikamoo.
Kaka, swasalimiwa.
Zawadi, mambo.
Poa, karibu.
Asante.
Karibu tule.
Wewe mtu amekwambia asante. Wamlazimisha. Akila alafu kimdhuru, utamlipa wewe.
Kaka, mimi nishakuzoea. Hata pia kwa wageni.
Sasa angalia. Wewe muite ule naye, sawa? Muite ule naye. Mimi na kwa muite ule naye chako.
Kaka. Choyo huyu.
Habari yako mama?
Nzuri.
Mi ni mgeni huku na nimetoka mbali, nilikuwa natafuta chumba cha kukodi.
Nyumba ya kupangisha?
Ndio.
Nenda na upande huu. Nilisikia kuna chumba pale.
Nimetokea huku, sasa nirudi hivi.
Eh.
Oh, saidia ndizi basi mama.
Ansa.
Nitafutie ya kuiva, ni ya mtoto.
Ansa. Naona hii inaweza.
Aya, asante.
Ah, karibu. Eh. Pita tu na hapo. Sawa? Mm.
Chungi! Ah, vipi bro? Mimi unakaa mimi niko na shababi dume la nguvu hapa.
Bwana. Utanitia pressure bwana.
Ah, Chungi.
Utanitia pressure. Utakuja kuniua wewe.
Vipi niambie? Nini baya? Mbona leo umejilaza pale mapema? Kuna nini?
Bwana. Kwani pumzisha pale kidogo. Choku choku. Vipi?
Ah, naona nimefanya michakato yangu, nimepata cha kukula hapa. Lakini nimeshikana na mama Kibanda. Mama Santo.
Aha, amekwambiaje?
Mama Santo amenielezea kuhusu Mbavu Mbili na dada yake.
Ndio.
Anatulaumu sana sisi. Kama sisi ni rafiki zake Mbavu Mbili. Kwa nini tusimwambie akampeleka dada yake shuleni?
Bwana, nimekusikiliza na masikio yangu. Kama utaniambia jambo la maana. Kumbe unaongea kuhusu ule karagosi ule. Eh? Bwana yule achana naye. Achana naye.
Sasa kwa nini wamchukia sana yule msichana?
Bwana yule mtoto achana naye. Yule mtoto yule achana naye. Kwanza alichonifanyia, yani mtu hawezi kuamini. Nimekwenda pale kumwangalia Mbavu Mbili. Lakini mambo
Poa.
Mbavu Mbili nimemkuta.
Amelala.
Ah! Mtoto wa kiume mpaka sasa hivi amelala. Nataka wewe ameshaamka kitambo, apange mikakati ya kimaisha. Haya, lakini sawa tu. Vipi, chai tayari?
Umeleta sukari? Umeleta sukari? Ama umesikia hapa kuna hoteli? Asubuhi asubuhi kwa watu. Kwanza wewe hujamfuata Chemba.
Ah, nilikuwa nakutania tu. Nilikuwa nakutania naye. Nilikuwa nakutania.
Haya, paondoke.
Ah ah, nitie Mbavu Mbili niongee naye.
Asubiri nikakuitia. Surudi. Ningekupiga kama Goliathi. Asubuhi asubuhi tu kwa watu kisirani.
Wewe unastahili. Asubuhi asubuhi kwa watu nilikuwa nafuata nini?
Sikujuliana hali. Amelalaje, ameamkaje? Rafiki yako. Jambo la kawaida.
Sasa
Umefanya vizuri kufanya hivyo pia. Shika. Fanya makamuzi hapo. Lakini ukumbuke leo ni zamu yako.
Ah, ni sawa, hiyo haina shida.
Sawa. Mjumbe, Mbavu mbili mazee ametushinda. Kwa sababu kila wakati tunamuelezea lakini hasikii kabisa bana.
Yaani hili swala la Mbavu mbili itabidi nilivalie njuga.
Na wewe kama mzee mtaa inabidi ufanye hivi.
Mjumbe, shikamoo.
Marahaba.
Mjumbe, lile swala langu umefikia wapi?
Usijali mama. Ili swala lako ndio lilikuwa tuliongelelea hapa sasa hivi.
Zawadi, swala lako tumelivalia njuga. Tunahakikisha kuwa wewe unaenda shule kwa sababu ni haki yako.
Ni sawa, mimi ninarudi. Mjumbe, nakutegemea wewe.
Usijali mama. Sawa.
Sawa.
Shule utaenda.
Sawa.
Wakati mwingine inaniuma. Yaani nikimwangalia huyu mtoto kama mtoto wa kwangu. Ah, ma kweli. Mimba hubebwa na mtu mmoja, lakini wanaolea ni wengi.
Nakwambia mjumbe, mimi mwenyewe laniuma kwa sababu yule ni kama mdogo wangu na anavyofanya Mbavu mbili sio haki.
Sasha, Toto amerudi?
Bado mama.
Ah, nenda kaangalie jiko.
Sawa.
Huyu naye. Ah.
Sasa hii mama.
Salama.
Nilikuwa nataka pilipili za dala na kitunguu cha dala, tomato za 10 na misumari ya 20.
Siuzi msumari.
Namaanisha dagaa.
Oh, si useme hivyo.
Kiswahili cha mtaani bwana.
Ah, siku hizi lugha zimebadilika. Hizi ndio msumari siku hizi. Haya.
Tena hapo nichagulie zile za kuwasha.
Ah, hizi ziko sawa.
Maana mimi kama muhindi, mimi na pilipili hivi.
Basi Ziko sawa hapo.
kitu kimoja.
Si ni sawa? Alafu bado kitunguu.
Ah. Ni pesa ngapi?
40.
Ah, shika. Ni sawa.
Zawadi yupo?
Ah, yupo.
Haya, msalimie. Msalimie sana.
Ni sawa.
Na bado anaendelea na masomo?
We mama wewe. Na utu uzima huo wako. Kwa nini unapenda kufuatilia fuatilia maisha ya watu wewe? Eh? Wewe huna mtoto? Angalia mami. Chunga wa kwako, sawa?
Ah! Sawa baba, nilikuwa nakuulizia tu. Samahani kama nimekukosea.
Sawa wewe.
Pole kama nimekukosea.
Pole wewe. Unafuatilia maisha ya watu.
Ah.
Usiuze hapo mboga zako hapo. Hawandarudisha hizi mboga sasa hivi. Nilipata kibanda chengine mimi.
Ah, Verembi.
Yongi.
Nape. Nakwaje?
Hapo.
Ulikuja lini?
Mimi nishaingia juzi huku.
Eh.
Eh bwana we.
Vipi habari za mjini?
Mjini mbona kwema kule?
Ehe.
Hamna tatizo.
Ah, sisi tuko vizuri.
Eh.
Tuko vizuri tu.
Tunasukumana na maisha.
Nakwambia mimi nipo huku mpaka nipate mke.
Ah.
Eh bwana.
Mke? Upate mke? Eh?
Ndio mambo hayo.
Ah bwana, nipe mkono. Mke ushapata. Mke ushapata.
Ehe. Ehe.
Yuko dada yake mbavu mbili pale.
Ako sawa?
Yule yuko sawa.
Ehe.
Ukimchukua tu hivi kwa nyumba, mnasaidiana kimaisha.
Acha we.
Eh.
Nishapona.
Eh.
Eh.
Kwa hiyo sasa wewe kwa masuala ya mke usitie shida kabisa. Usitie shida kabisa. Mke yupo. Ushaona?
Nishapona.
Eh. Sasa tukutane kwa bao.
Nishapona. Eh.
Tukutane kwa bao.
Eh.
Alafu tuongea zaidi.
Basi sawa.
Sawa sawa.
Nimeshukuru wewe.
Eh.
Amina bwana.
Ah, usitie shaka rafiki yangu.
Haya bwana.
Unataka mke? Mke ushapata.
Eh.
Nimekutana na Chebu. Kumbe Chebu alirudi kutoka mjini.
Ah?
Eh.
Eh, tangu lini?
Alikuja juzi na ameniambia yeye yuko mpaka apate mke.
Wacha we.
Wewe na maana amekuja hapa kwa siku nyingi sana, atakuwa yuko.
Ah, Shungi.
Eh.
Mwambie mke ashapata bwana.
Ndio.
Sio dadangu Zawadi.
Nimemwambia mimi kama ni mke umeshapata. Na mpaka nikamtaja mpaka dadako.
Kabisa? Eh.
Nikamwambia ile kazi ya ushenga ile anipe mimi.
Ah, nakuaminia mimi wewe Shungi.
Eh.
Bwana yule mtoto ana makazi yule.
Sasa amenambia atakuja hapo kwa bao.
Tena ana heshima zake. Eh.
Eh.
Ni sawa, ni sawa. Acha tumsubirie aje bwana.
Cheza.
Vipi jamaa?
Hapo. Ah.
Uko poa?
Ah.
Eh?
Mzee Mbirimbi huyo.
Ndio sasa.
Mbirimbi mwenyewe.
Ehe. Ah, muendeleaje hapa jamaa?
Eh. Ah, salama sana.
Ah, tuko poa tu bwana.
Naona mwaliendeleza dude hili.
Sasa tena mambo yetu bwana, tuziacha bwana.
Amsahau nyinyi.
Ah, labda wewe ndio umesahau bwana mjini huko bwana.
Kitambo toka nianze kushikashika hivi.
Hmm?
Ah, nishasahau.
Sasa mzee Mbirimbi, umefanya vizuri kuja.
Eh. Mhm.
Mke wewe ushapata.
Acha wewe.
Kweli?
Eh.
Hmm?
Mke umepata.
Na yu wapi basi? Ama mwanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Eh?
Ama mwanihadaa.
Nini Shungi sasa? Tuheshimiane bwana. Mke nani hapa?
Simaanishi wewe. Eh?
Wewe umjui jina lake? Sikiza Chibu bwana.
Ehe.
Hapa mke umeshapata.
Ndio.
Ni yule dada yangu Zawadi yule. Mtoto ana heshima zake na yuko na makazi.
Acha wewe. Ehe. Hayo ndio mimi nataka hayo.
Hasa cha kufanya wewe jipange.
Ndio.
Uje tumalizane, uchukue mkeo.
Umeshasikia?
Nimeshasikia.
Kwa hiyo kwangu mimi nipatie changu cha ushenga. Niweke mfukoni, mimi nitamaliza na wenyewe.
Hiyo si shida.
Eh.
Bora ninajue mke nikija nitampata.
Ah, mke ushapata baba.
Eh.
Ni wewe tu unachelewa. Mke umeshapata.
Eh.
Sawa, basi fanyeni hivi.
Wewe ukimalizana tu na mbavu mbili hivi.
Eh.
Basi, chukua enda.
Pesa si shida. Hizi pesa si shida.
Eh?
Nikishakuja tu nawabwagia mzigo niwaachie heshima zenu.
Eh. Kabisa, hiyo ndio inatakikana.
Sawa bwana.
Ni sawa, ni sawa.
Kabisa.
Haya bwana, mimi nawaacha narudi kule kwangu. Seti seti, alafu baadaye kama naenda kwangu nitakuja waga ni na kile kiburungutu nimwachie.
Ni sawa, lakini sasa wewe usikawie kawie haya maneno.
Eh, eh.
Eh?
Asitokawia.
Kwa maana akitokea mtu yoyote.
Maana yule ni ng'ombe yule tunampatia sisi.
Tusikosane. Kama kile mshakunipangia mimi na mimi nani nitawapangia nyinyi.
Eh. Ah, sawa.
Haya bwana.
Haya bwana.
Ah, sawa sawa. Sisi tupo hapa bwana.
Haya bwana.
Haya bwana. Unataka kunicheza cheza bwana?
Ah, zamani.
Ah, sawa bwana. Najua uta mjini nyinyi bwana. Eh.
Haya, ushasikia maneno. Sasa bwana, mambo yanabaki kwako.
Ah. Ni sawa bwana.
Na mimi sitaki kuvunja hii promise.
Ah ah.
Akuje, achukuliwe, aende, sisi tuwe free hapa.
Kabisa. Mimi yule mtoto nitampa maneno. Nitampa maneno. Kwanza nikimchukua kwangu nyumbani simwambii kama ndo kwa mume. Mimi namdanganya tu.
Sasa ni hapo.
Maana nikimwambia hataenda. Kisirani yule mtoto.
Ni hapo hapo.
Mimi nampa maneno, nampa maneno. Kwanza nitamwambia oh, Yule ni sponsor yule ndio kusomesha. Nenda kasome, akusaidie huko.
Sasa wewe ukishachukua tu zile hela, haya mambo atamalizana wenyewe.
Ah.
Wewe basi kuja kwa ambia bana, mimi bana nikupatia mke ba.
Shida yake ya kwake hayo.
Hiyo. Na hii maneno ya Chobingo hii usisikilize.
Ah, yule mpotoshi yule, jinga sana kwanza yule. Kwanza kwa issue yetu, tusimuunganishe kabisa. Maana halambi kitu.
Wewe hata ikizidi sana nikipelelea ushenga mimi nitakupatia kidogo. Na wewe ukipata ile mahari.
Asikiza Shungi bwana. Wewe kula yako mimi kula yangu bwana. Huku mambo mari mwingine na wapi sasa? Ile ni yangu, mimi ndio kama mzazi, mimi ndio nimemlea yule mtoto bwana.
Lakini
Wewe kula yako ya ushenga, kila mmoja acheze pati yake bwana.
ya ushenga shinga basi, ya ushenga basi shinga.
Utaka ngapi wewe bwana? Bwana uko na roho mbili mbili bwana.
Sasa ushenga ukipata 2000 hiyo sasa ishakosha. Wewe kama 100,000 unakula peke yako.
Sasa unataka nikule nani? Wewe tuhusiana mimi naye. Si urafiki tu. Cheza bao bwana, si tukaribia siku hapa.
Sasa nimwambia amwache.
Ha?
Ha?
Amwache hata mcheze bwana. Amwache kitu gani?
Zake mumu titani kiresire chapati. Vyangu basi nani? Zasidi. Kazi ino ni mimi, kazi ino ni mimi, kazi ingine ni mimi. Webokeresito. Oh. Sinya mimi, sinywata.
We mzee, hizo vyombo bado havijaisha.
Sasa hivi namaliza mama. Namaliza.
Haya, maliza hapo, alafu nani hapo maragwe za kungoja.
Yaani kuna kazi nyingine huko.
Haya, sasa utafanya ama ufanye?
Nitafanya mama.
Utafanya ufanye, utafanya.
Sinya. Shungi. Shungi.
Kuna nini mzee Mbirimbi?
Wewe ulinipa mke ama ulinipa balaa wewe?
Kwa nini?
Eh? Yule mtoto ni Conjestina yule, sio mke. Eh? Nimekuja ukanipe changu.
Ah.
Ukachukue mtu wenu.
Nimekupatia changu.
Eh?
Sikiliza bwana. Yule bwana mimi sio ndugu yangu.
Kwa hiyo
Ushaona? Na kwanza wale mimi siwajui. Wewe ulipa mahari mimi wewe? Ulipa mahari mimi? Mfuate Mbavu mbili akupatie mahari yako, sio mimi.
yule mwanamke anapiga baba. Mwanzo akiwa na tero hata ndo mbalaa kabisa.
Eh.
Bwana we. Nimechoka na ndoa.
Lakini niseme kitu kimoja hapa mzee Mbirimbi. Ndoa ni kuvumiliana. Wewe vumilia. Itafika mahali atakwisha.
Ino sio ndoa.
Na hivyo ndivyo ilivyo sasa.
Ino yake sio ndoa. Ino ndoano ino.
Eh. Ah, wewe vumilia tu.
Ukweli wa Mungu.
Vumilia atakwisha. Ndoa ni kuvumiliana. Wewe vumilia yatakwisha. Lakini ukiona pengine amezidi sana, kwa mbavu mbili usije hapa kwa mbavu mbili. Ni sawa?
Ni sawa bwana.
Eh.
Lakini mpaka changu nitakidai.
Ikifikia hapo utamfuata wewe mbavu mbili, sio mimi.
Sitaacha hivi.
Nilijua tu. Nilijua yatashindikana. Lakini kwa sababu mwenyewe alikuwa ameamua tumwozeshe dadake, tulifanya hivyo. Ah, shauri zao bwana. Shauri zao.
Hodi huku. Hodi mjumbe.
Karibu, karibu Chobingo. Ah, kwema, mbona asubuhi?
Sio kwema kabisa mjumbe. Ama kweli Mbavu mbili ni mwanaharamu.
Hafai kabisa.
Kafanya nini tena?
Anamchukua dada yake anapeleka kwa mwanaume. Mjumbe, fanya kitu.
Sawa. Swala hilo nitalishughulikia. Na Mbavu mbili atajua kweli serikali ina mkono mrefu.
Na nakwambia hivi, wakati wowote ukinihitaji mimi niko napatikana.
Sawa Chobingo, nimesikia. Kuwa na wakati mwema.
Sawa. Nakuaminia mjumbe.
Sawa sawa, nimesikia. Nitalifanyia kazi hilo. Mbavu mbili, Mbavu mbili. Kweli ni mwanaharamu. Hataki kusikia maneno ya watu kabisa.
Ni hapa hapa tumefika.
Ni hapa?
Eh.
Ah, sawa.
Haya, Mbavu mbili mwenyewe ndio yule pale. Ndio yule yule.
Kijana, wewe kijana. Hebu amka.
Na nini?
Uko chini ya ulinzi.
Kwa nini jamani?
Sisi ni ofisa wa polisi kutoka Changamwe.
Sasa mimi nimefanya nini mimi?
Tumekupata kwamba kuna hatia. Wapi dadako kwanza? Tunataka tujue dadako yuko wapi.
Dadangu yuko kwa mjomba.
Napajua?
Eh, napajua.
Una hakika?
Yuko kwa mjomba?
Eh, kwa mjomba mjumbe bwana.
Ah, tupeleke.
Sasa haina shida, twende kwa mjumbe.
Ah, tupeleke.
Twende huko kwa mjomba wako.
Simama. Tupeleke. Hebu amka, amka, amka.
Sasa mimi jamani nimefanya nini jamani?
Amka, hata kubishana na afande.
Nenda jua mbele mbele huko.
Chobingo bwana, mimi wanileta polisi bwana.
Wewe twende huko kwa mjumbe.
Wewe twende. Amka twende. Hebu twende.
Chobingo bwana.
Hebu twende kijana.
Chobingo mambo gani bwana?
Unataka kubishana na ofisa? Hebu twende.
Mjumbe. Afande. Chobingo bwana.
Wewe unabishana na afande.
Mjumbe. Mjumbe.
Hebu twende.
Wewe twende bwana.
Hapana cha mjumbe, si nilikwambia
Kwanza barabara ni ipi?
Sasa jamani.
Barabara ni ipi kijana?
Tumefika ni hapa.
Ni hapa eh?
Ni hapa.
Ah, sawa.
Sasa na sisi mnaachilie basi, mimi mnanazirisha bwana.
Kijana, na usikimbie.
Sasa kimbia afande bwana.
Hebu afande muonyeshe.
Sasa ni hapa, ni hapa, ni hapa afande.
Na hakika ni hapa? Ndakuachilia. Ole wako ukimbie.
Sasa kimbia.
Waiona hii? Ni nini?
Yeye kitu roho hicho.
Tatoa ubongo wako.
Ni sawa afande, sawa.
Twende.
Basi niachilieni jamani.
Twende.
Alhamdulillah.
Awali.
Hivi ni lini huu ugomvi utaisha hapa nyumbani kwetu? Mimi nimechoka na kunyanyaswa. Kila kazi ni mimi, kila kazi ni mimi. Ah, ninachoka mimi.
Mimi pia nimechoka kukaa hapa. Niregeshe kwetu.
Si uende huko hivyo una miguu hivi. Mwanzo wenyewe ndo wao hapa. Afadhali hizi shida zitaisha kabisa.
Habari yako mzee?
Karibuni. Ni nzuri.
Zawadi tumepata?
Si ndio huyo hapa?
Zawadi, hapa ni kwa nani?
Mimi hapa nimeolewa.
Umeolewa? Na wewe?
Wewe umesemaje?
Umesemaje kijana? Hapa ni kwa nani? Si umesema utupeleke kwa mjomba wake? Hebu kaa chini kijana. Kaa chini kijana.
Sawa afande.
Eh? Ulikuwa umesema hapa ni kwa nani? Eh? Unatuchezea sisi afisa eh? Eh? Hapa ni kwa nani?
Sema. Sisi tumekula kiapo kutumikia wananchi.
Alafu na wewe mzee, eh? Kwa mtoto wa shule huoni ni hatia?
Ni siku ambayo anasoma mimi.
Eh?
Acha uongo bwana wewe.
Uko ambaye soma wewe? Eh? Uko wewe huoni kabisa.
Na wewe mzee kipara hiyo.
Huyu muongo huyu.
Wewe niambia lini anasoma?
Eh? Eh?
Wewe mzee, wewe ni mzee kipara lakini unaonekana kama mzee.
Kwanza unasikia nani wewe mzee?
Eh?
Eh?
Pole afande, pole afande.
Unajua ni hatia kwa kukutana na mtoto wa shule?
Afande, mimi naonelea hawa afadhali wakale maharagwe kwa sababu hata sijui wanafanya hii tabia zao ni mbaya sana.
Hapana, hapana.
Ah, Chobingo bwana.
Hebu nyamaza.
Tulia.
Afande,
Hebu.
Eh.
fanyeni shughuli yenu kwa sababu tumewakuta na hatia, wacha serikali ichukue mkondo wake.
Eh?
Sisi tunaondoka na
Yaani mzee unasema yai ni mboga, kuku ni mboga, pia
Haya sawa. Hawa.
Hapana, hapana.
kifaranga ni mboga. Hebu amka mzee.
Simama wewe.
Sasa jamani.
Hebu amka. Hebu twende.
Sio mimi niliyomuoa.
Twende. Twende mzee.
Wanachukua bure jamani.
Bure nini? Hebu twende.
Nashukuru afande kwa kunisaidia.
Sawa sawa. Sisi tumekula kiapo kuhudumia jamii.
Zawadi. Zawadi. Raundi hii utaenda shule mama. Sawa? Haya yote yamekwisha.
Asante mjumbe kwa kunisaidia.
Ah, sawa bwana.
Tena shule tu hakuna wasiwasi.
Leo ulichapa leo na ule mwalimu.
Yule mwalimu achapa kama
We mwanzo mimi venye mbali nichapa nilikuwa sijamaliza kazi. Hata sitamani tena.
na yule Mr. yule sijui nani yule anachapa.
Ah, anachapa alafu anapenda kubagua.
Wasichana macho
Alafu vijana kwenye makalio.
Ile yani yule mwalimu yule namchukia kali. Kali. Acha tu twende. Tuendelee sisi.
Mbona leo hukuenda shule?
Mamangu leo alikuwa na pesa tuition na kunipa pesa tuition. Na kuanzia lini akaanza kwenda shule?
Au tuko naye huyu.
Wewe hata hujui. Mimi nilikuwa mwenyewe natamani kwenda shule hiyo. Hiyo shule. Basi hivi venye umeingizwa shule, soma kwa bidii.